Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie vita 10 zilizomaliza watu wengi zaidi duniani. Vita 10 ambazo zimemaliza makua watu wengi duniani. Nikianza na vita namba 10, vita vya Korea. Hii ni vita ile ya kipekee kwa sababu ilihusisha Korea Kusini ambayo ilikuwa inapewa sapoti na Marekani dhidi ya North Korea ama Korea Kaskazini ambayo ilikuwa inapewa sapoti na China. Mtiti huu ulichukua maisha ya watu takribani 1,170,000. Namba 9 ni vita vya Ethiopia. Mwaka 1975 ilikuwa ni shida nchini Ethiopia, maana kulikuwa na mauaji ya kutisha ya wale wote wanaopinga uongozi wa Kolonel Mengistu. Vifo takribani 1,500,000 vilitokea hapo. Namba 8, vita vya kupigania uhuru wa Eritrea. Vita ya nchi ya Eritrea na Ethiopia ilikuwa miaka 1962, ilichukua maisha ya watu zaidi ya milioni 2, na kikubwa kilichoua watu wengi zaidi ukiachilia mbali mapambano ya wenyewe kwa wenyewe ilikuwa ni njaa na magonjwa. Nambari 7 ni vita vya Sudan. Vita ya kwanza ya wenyewe kwa wenyewe ya Sudan ya mnamo mwaka 1983 ilichukua maisha ya wengi. Vita, njaa na magonjwa viliwamaliza watu takribani milioni 2. Namba 6 ni Frightened Expulsion of Germany. Hii ilikuwa ni baada tu ya vita kuu ya dunia kumalizika. Hizi zilikuwa ni violence kwa raia wa Ujerumani ambao walilazimika kuhama katika maeneo ambayo Ujerumani ilikuwa inayashikilia, hasa maeneo ya Poland. Vifo takriban watu 2,100,000 vilitokea hapo kutokea nchini Ujerumani. Namba 5 ni vita vya Kichina ama vita vya China. Mwaka wa 1945 haukuwa mwaka mzuri kwa China, maana vita hii ilianza muda mfupi baada ya vita ya pili ya dunia kumalizika. Na vita ilikuwa ni kati ya chama cha wakomunisti na serikali ya China ambao waliungana kupambana na uvamizi wa Japani. Vifo takriban 500,000 vilitokea hapa. Vita vya Urusi namba 4. Baada ya mapinduzi ya Urusi vilizuka vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 1917 na kupoteza maisha ya watu wengi, takribani watu 900,000 walipotea. The Holocaust namba 3. Mauaji ya Wazayuni na jamii zingine ndogo. Mauaji haya yalipewa sapoti na serikali ya Wanazi chini ya utawala wa Adolf Hitler Ujerumani. Mauaji haya yalitokea na kufuatiwa na vita kuu ya pili ya dunia. Watu takribani 16,315,000 walipoteza maisha. The Holocaust namba 3. Namba 2 kunani? Vita vya kwanza vya dunia mnamo mwaka 1914 mpaka mnamo mwaka 1918. Hii ni vita ya kwanza ya dunia na ilikuwa ni kati ya Uingereza, Russia na Ufaransa kwa upande mmoja, huku upande wa pili kulikuwa na Italy, Austria, Ujerumani na Hungary. Watu takribani 16,280,000 walipoteza maisha.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Namba 1, vita vya pili ya dunia mnamo mwaka 1939 mpaka 1945. Adolf Hitler na Nazi Germany walipojaribu kuvamia na kuitawala Ulaya mnamo mwaka 1939. Karibu dunia nzima ilipigana vita hii ambayo mpaka sasa katika rekodi ndio vita iliyochukua maisha ya watu wengi zaidi kwa kipindi chote cha mapigano. Watu milioni 66 walikufa. Katika kila saa moja vita hii inakadiriwa kuwa walikuwa wanakufa watu takriban 1256. Ni moja kati ya vita mbaya zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Takriban watu milioni 66 walipoteza maisha. Hizi ndizo vita 10 zilizomaliza watu wengi zaidi ulimwenguni. Japo zipo vita nyingine zilizochukua raia wengi sana. Hizi ndizo vita 10 ambazo nimezigusa kwa idadi ya wasilika. Je, ni vita gani unayojua iliyomaliza watu wengi zaidi? Basi waweza kutumalizia hapo katika komenti. Najua kuna vita Maji Maji iliyokadiriwa kuwa watu takribani 1,075,000. Rwanda Genocide watu milioni 1, Nigeria AK Biafra ya mnamo mwaka 1970 watu milioni 1 na nyinginezo. Hii ni HMG, waweza kumalizia katika comment.
Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.